Salamu alaikum mpenzi mtazamaji, salamu alaikum na kukaribisha katika somo la leo. Tunaendelea kuangalia maswali katika riwaya ya Nguu za Jadi. Na tunapoendelea kuangalia maswali haya, tafadhali na kuomba kwa unyenyekevu, hapo chini kuna mahali kuna share, so that share you click there. Ukifinya hapo utaambiwa, utaona mahali nakwambia copy link, so you copy the link then you share to as many WhatsApp groups as possible, to as many friends as possible, so that this maswali yapate kufikia kila mwanafunzi, yapate kumsaidia katika kudurusu kwake.
Nataka kuangalia swali hili, fafanua utamaduni na usasa unavyojitokeza katika riwaya Nguu za Jadi. Fafanua utamaduni na usasa jinsi unavyojitokeza katika riwaya ya Nguu za Jadi. Vilevile swali hili linaweza kuja kwa njia nyingine kwamba nchi ya matuo imezinikizwa na nguu za jadi zinazorudisha nyuma usawa katika jamii. Tathmini kauli hii kwa hoja 10. Majibu ni sawa. Kwanza tunaangalia utamaduni kwamba mwanamke ni chombo tu cha kuchuuzwa na wanaume. Unajitokeza katika pale ambapo baadhi ya Waketwa waliochomewa nyumba zao wanatoa hoja kuwa kuna wale waliowauza wake zao kwa wakuu ili wapate ajira. Kwa hivyo huu ni utamaduni kwamba mwanamke ni chombo cha kuchuuzwa. Bwana anaamua bibi yake anampeana ndio apewe kazi. Kwa hivyo huo utamaduni kama huo ulikuwa katika nchi au riwaya, unaonekana katika riwaya ya Nguu za Jadi. Utamaduni kwamba wanawake hawana sauti mbele ya wanaume. Huu ni utamaduni kwamba mwanamke hana sauti mbele ya mwanaume. Mangwasha anawaza kuwa walipaswa kusikiliza na kutenda bali si kusikilizwa na kutenda. Kwa hivyo tunaona kwamba Mangwasha analeta utamaduni huo kwamba mwanamke hasikizwi ila yeye ni kusikiza na kutenda, bali si kusikilizwa na kutenda. Utamaduni unaendelezwa pale tunapojulishwa kwamba kuwa utamaduni ulimlea Mangwasha, ulimfunza kutotumia sifa za kike kustarehesha mwanaume au wanaume ili kujinufaisha kimaisha. Mangwasha wanapokuwa walikuwa wanakalishwa chini na wanafunzwa utamaduni wao kwamba usiwahi tumia sifa za kike kupea mwanaume starehe kwa kujinufaisha kwa njia yoyote. Kwa hivyo huo ni utamaduni ambao wanapokuwa walilelewa vile. Huo ni utamaduni. Utamaduni pia haukumruhusu mwanamke kumfuata mumewe kwenye starehe zake. Ukumbuke pale Mangwasha anapoenda kumwambia Mbungulu shida zake na akamwambia nataka kufuata mumewe Mrima kwenye pombe huko mahali ameenda huko Pondamali, alimshauri kwamba usimfuate mumewe kwenye makao ya starehe kwa sababu mila hairuhusu mwanamke kumfuata mumewe kwenye starehe zake. Huo ni utamaduni. Utamaduni vile vile unajitokeza pale ambapo Mrima anasema kwamba mke hapaswi kumuuliza mumewe kule aendako au atokako. Mrima anasema hivi, wanawake wa kisasa wanavunja kila mwiko uliowekwa na wazee. Pale ambapo Mangwasha alipomuuliza alikuwa wapi, ndipo Mrima anamjibu na kusema kwamba mwanamke hapaswi kumuuliza mumewe anatoka wapi. Hairuhusu mwanamke kumuuliza mumewe maswali alikokuwa anatoka wapi. Kupitia kwa Mrima pia maudhui ya jinsi utamaduni unavyosawiriwa katika riwaya ya Nguu za Jadi yanaonekana pale ambapo anaposema hivi: yeye ni mwanaume na mke hangemzuia kuoa, kwamba angeweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake, kwamba utamaduni umemruhusu mwanaume kuoa idadi ya wanawake atakayotaka yeye, kwamba mwanamke hawezi kumzuia kuoa. Huo ni utamaduni ambao ulikuwa umekithiri katika riwaya ya Nguu za Jadi, kwamba mwanamke hawezi kumzuia mume kuoa wanawake idadi yoyote anayotaka, mwanaume ndiye ana ruhusa hiyo. Utamaduni pia unamtaka mume aweze kuitunza jamaa yake pamoja na kuisimamia. Hii ndiyo maana Mrima anasisitiza kuwa mila haimruhusu kutunzwa na mkewe. Anasema hivi: siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto. Wakati Mrima aliokotwa pale alipokuwa amekonda na kukondeana akapelekwa hospitalini, sasa alikuwa amepata nafuu. Ronale wakaenda pale kumshauri akuje nyumbani angalau sasa amepata nafuu, lakini ikawa ni kisungumkuti kwa sababu Mrima alikataa kwamba yeye hawezi enda nyumbani apate kupewa chakula na mwanamke, yeye alishwe kama mtoto, kwa sababu utamaduni ulikuwa unasema kwamba mwanaume ndiye kichwa cha familia, ndiye anafaa kutekeleza mahitaji ya familia. Kwa hivyo yeye kulingana na mila zao hawezi kuvunja mila hiyo, aende nyumbani akatunzwe kama mtoto. Hiyo ni utamaduni waliokuwa nao hao kina Mrima. Utamaduni wa kisasa unajitokeza pale ambapo Sagilu na Nzia na wengine wanahodhi mali na kujilimbikizia pesa mingi kutokana na ubinafsi wao. Huo ni utamaduni sasa wa kisasa. Huo ni usasa. Usasa ni kwamba watu wamejanuka kiasi kwamba wanajilimbikizia mali wao. Huo ni usasa. Wanahodhi mali na kujilimbikizia pesa mingi kutokana na ubinafsi wao. Usasa pia umeonekana kwamba watu katika familia, jamii wamejigawa kuwili. Kuna wale maskini na matajiri. Huo ni usasa. Desturi ya mali kumilikiwa na wachache, desturi ya mali kumilikiwa na wachache kama vile kina Sagilu, Mbwashu na jamaa yake ya Mtemi Lesulia inaendeleza ubeberu wa kisasa na unyanyasaji wa maadui wao. Tunasema usasa hata kuna tulikuwa na ukoloni na kuna ukoloni mamboleo. Ukoloni wa mamboleo ni ukoloni wa sasa. Hata ukoloni bado inaendelea katika nchi mingi Afrika, kwa sababu ukiangalia sasa hapa ubeberu ni ukoloni. Mtemi Lesulia, Sagilu, Mbwashu wao ndio wanamiliki karibu kila kitu katika nchi ya Matuo. Kwa hivyo wanaendeleza ukoloni mamboleo, ukoloni wa kisasa. Wanawanyanyasa maadui wao kwa kila njia. Huo ni ukoloni, ni usasa, ndio tunazungumzia usasa. Usasa pia unabainika pale wingi wa maisha ya watu wengi ni ya raha na starehe. Usasa pia unabainika kutokana na wingi wa maisha ya raha na starehe. Jamii inazingatia maisha ya ufasiki, uzinzi na kutowajibika katika ndoa. Kumbuka Sagilu anabadilisha magari sawa na anavyobadilisha wanawake. Sagilu anabadilisha wanawake. Kwa hivyo huo ni usasa kwamba jamii imekatalia imejiingiza katika uzinzi, imekataa kuwajibika, Tunapoona Sagilu anawabadilisha wanawake jinsi anavyobadilisha magari, hiyo tunaona ni usasa ambao unajitokeza hapo. Usasa pia unabainika kutokana na wakati Ngoswe anakumbatia maisha ya anasa na biashara haramu ya kuuza mihadarati, kuuza dawa za kulevya na zile starehe zake alizokuwa nazo Ngoswe. Huo ni usasa. Usasa pia unabainika pale ambapo wasichana wanatupilia mbali maadili na kukumbatia starehe na pesa kuliko utu, kama vile Sihaba na Cheia. Cheia na Sihaba, unajua hadithi yao, unajua tabia zao na hulka zao, kwamba wao wametupilia mbali maadili. Cheia ni mpenzi wa Mashauri na anachukua kwa sababu ya zile zawadi pesa ambazo anapewa na baba yake Mashauri, anakubali kwenda kulala na yeye. Kwa hivyo huu ni usasa, mambo ambayo yanafanyika ambayo hayakuwa yanafanyika kitambo. Utamaduni haikuruhusu vitu kama hizo kutendeka, lakini kwa sababu ya usasa mambo kama haya yanatendeka na tunayaona yakitendeka kwamba baba mkwe anaweza kuchukua mtoto, mbibi au mpenzi wa mwanaye na akazini naye bila wasiwasi. Huo ni usasa. Majukumu katika ndoa ya kisasa. Majukumu katika ndoa ya kisasa yanabadilika pia. Pale ambapo mwanaume anahitaji kuwa kichwa kwa jamaa yake, anamuona yake, tunamuona Mrima akihepa jukumu hili kisha linatwaliwa na Mangwasha. Ni kweli sasa kwa usasa tunazungumzia usasa. Utamaduni tushazungumzia, na sasa usasa ni nini tunazungumzia? What's happening now? Usasa ni kwamba kitambo tulijua kwamba jukumu ilikuwa ni mwanaume ndiyo kichwa kwa familia, lakini kwa sababu ya usasa mambo yamebadilika. Tunamuona Mangwasha akichukua jukumu hilo la kuwa kichwa kwa familia. Yeye ndiye anashughulikia ndoa, watoto wake, anashughulikia wale waende shule, wavae. Kwa hivyo jukumu hilo limebadilika, si kama kitambo. Usasa sasa, usasa umeruhusu mwanamke kuchukua jukumu la kuwa ni kama kichwa cha familia. Unlike it was. Unasikia hiyo maneno? Yes, so jukumu katika ndoa la sasa yanabadilika pale ambapo mwanaume anahitaji kuwa kichwa kwa jamii, jamaa yake, tunamuona Mrima akiepa jukumu hilo. Akishaepa linatwaliwa na Mangwasha. Mangwasha sasa ndiye anakuwa kichwa cha familia, anashughulikia watoto wake, wanaenda shule, wanakula na wanavaa. Kwa hivyo jukumu hilo kwa usasa limetoka jinsi ilivyokuwa zamani. Usasa unasababisha wanaume kukosa adabu, wanawanyemelea wake za watu. Tazama jinsi Sagilu anavyonyemelea Mangwasha au hata kuzaa na mke wa Mtemi Lesulia. Kitambo mambo haya hayangefanyika, lakini usasa sasa tunaona Sagilu anamnyemelea Mangwasha kisha anazaa na mke wa rafiki yake wa karibu Mtemi Lesulia. Kwa hivyo huo ni usasa, adabu hamna, maadili imepotea. Huo ni usasa. Asante na kuomba upate kushare to your friends, to your WhatsApp group. You copy the link and then share to your WhatsApp groups. Binadamu ni utu. Binadamu ni iti. Swali la 106. Binadamu ni utu. Thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Thibitisha kwa kurejelea riwaya ya Nguu za Jadi. Binadamu ni utu. Mangwasha anamhurumia watoto wa Tundu anaowaona kama kisasi kilichopotea. Kwa hivyo unapokuwa na huruma unaonyesha utu.
Siku ile Mangwasha alipoenda Pondamali kumtafuta mumewe, kulikuwa na walevi walikuwa wamelewa chakali. Kuna wengine walikuwa wanaimba, wanafanya nini, wanakojoa kwa kando kando ya barabara na kujisaidia pale. Kulikuwa na mmoja ambaye alimshangaza sana Mangwasha, ambaye alikuwa anaimba mambo ambayo yalimshangaza. Akasema Maria ni kama Maria ni bibi yake. Akasema, Maria, hakuna kitu utanifanyia kwa sababu silewi na pesa zako. Kwanza unanuka kikwapa. Alikuwa anaimba akisema namna hiyo. Kwa hivyo kuna watoto watundu walikuwa wanamfuata huyu mlevi wakisikiza akiimba wakicheka. Ndio Mangwasha aliwahurumia watoto hawa, akaona kwamba labda wazazi wao ni wale tu wamelewa pale. Kwa hiyo Mangwasha akawahurumia watoto wale watundu anaowaona kama kisasi kilichopotea kabisa. Kuwa na huruma ni kuwa na utu. Mangwasha alimhurumia mumewe, hangetaka yamfike yale aliyoyaona eneo la Pondamali. Kwa hivyo ukiwa na huruma, akamhurumia mumewe, akaomba kwamba yale aliyoyaona pale yasimpate mumewe. Lonare alikuwa akimkumbusha Mangwasha kuwasamehe wanaomdhulumu hasa kazini. Kwa hivyo mtu ambaye ana msamaha ni mtu ambaye ako na utu. Kwa hivyo Mangwasha alikuwa na msamaha kwa kuwasamea wale ambao walikuwa wanamdhulumu, kwa kushauriwa na Lonare kwamba wasamehe tu. Mbungulu anadhihirisha utu anapomsaidia Mangwasha kutafiti sababu za kubadilika ghafla kwa mlima. Kule kumsaidia Mangwasha, Mbungulu anaonyesha utu. Lonare anatamani kubadilisha hali ili kuwasaidia wanajamii, wanamatango, wanamatuo hata kwa kuhatarisha maisha yake. Lonare anapohatarisha maisha yake kwa ajili ya watu wanamatango, wa watu wa Matango, hiyo anaonyesha utu. Naam, anaonyesha utu kwa sababu ana hamu ya kubadilisha hali ya watu katika nchi ya Matango, kwa sababu uongozi ulio huko pale sio uongozi wa kibinadamu. Lonare alimtembelea Mangwasha afisini ili kumjulia hali. Huo ni utu. Lonare anawatembelea wenyeji wa Matango waliochomewa nyumba zao kuwapa matumaini. Anapowatembelea pale nje ya kanisa walipokimbilia usalama wao, hiyo ni kuonyesha utu. Lonare anatumia pesa zake kuwanunulia watu mahema maafisa wa serikali wanapokataa kutoa mahema zaidi. Maafisa wa serikali walipokuja pale walileta hema ndio, lakini hazikutosha na wakakataa kuongeza zingine. Kwa hivyo Lonare kwa sababu ya utu wake akaingia kwa mfuko wake na kuwanunulia mahema wale ambao hawakuwa wamepata. Huo ni utu. Sagilu na Sihaba wanajaribu kumshawishi Mbaji aliyekuwa mkule kuhujumu biashara ya Lonare, ila hakushawishika hata na kazi alizotafutiwa ughaibuni. Mbaji anaonyesha utu kwa sababu licha ya kwamba alishawishiwa kwa kuambiwa atatafutiwa kazi ughaibuni, atapewa zawadi hii na ile, hakushawishika kuhujumu. Mbaji alionyesha utu licha ya kwamba yeye ni Mkule si Mketwa, aliweza kuendelea kuhakikisha biashara ya Lonare inanawiri licha ya kudanganywa au kushawishiwa kwamba haihujumu. Huo ni utu. Utu unamfanya Ngoswe kumsahiri au kumsahiri Mashauri kuhusiana na uhusiano wa Sagilu na Cheiya. Kumbuka ni kwa sababu ya utu Ngoswe anamfahamisha Mashauri kwamba babako ako na uhusiano na mpenzi wako Cheiya. Licha ya kwamba Mashauri hakuamini, lakini ni kwa sababu ya utu Ngoswe alifanya kumwambia kwamba chunguza, kuna lazima kuna kitu kinaendelea kati ya mpenzi wako na baba yako. Kwa hivyo ni kwa sababu ya ule utu Aliokuwa nao. Utu unamfanya Mangwasha kufungua afisi mjini ili kushughulikia vijana na watoto wa mitaani. Ni kwa sababu ya utu na unampelekea kufungua hiyo afisi ili kushughulikia wale watoto. Utu unasababisha mashirika mbalimbali kufadhili mradi wa Mangwasha wa kuwasaidia vijana na watoto wa mtaani. Kwa sababu ya utu ule, wale mashirika zile zilikuwa na utu, wakaona wacha tumsaidie Mangwasha kuendeleza ule mradi ili kusaidia wale vijana. Nashukuru, ubarikiwe na remember to copy the link from this video and then share to your friends, WhatsApp groups. Thank you.